Karibu tena mtazamaji, awamu yetu ya tatu katika kipindi hiki Dira ya Mwanamke. Maswali najua ni mengi na alhamdulillah nimeweza kuyanakili yote. Tutachukua fursa sasa hivi kuweza kujibu baadhi. Kumbuka na kukumbusha tena mtazamaji, hichi ni kipindi cha kurekodiwa, hatuko live kama ada yetu ya Jumapili wakati kama huu, na vile vile tutakuwa ni wenye kusoma baadhi ya jumbe zilizokuwa zimetumwa katika vipindi viwili vya nyuma. Kwa sasa nakusihi usiwe ni mwenye kutuma jumbe zozote kwa sababu hutoweza kuzisikia zikijibiwa ama kusomwa hewani. Naam Sheikh, karibu tena, tueleze kuhusiana na hiyo posa iliyokuja kutoka kwa shemegi yake, halafu tuweze kujibu at least maswali matatu yaliyoulizwa. Naam, karibu.
Sasa jambo gani lililomripua huyu bwana, huyu ndugu yake? Si jambo, si kawaida mno. Hata baadhi ya midomo huwa mikali sana. Wewe ukimwoa aliyekuwa mke wa ndugu yako, ushaelewa.
Jamii inakusuta kwa namna moja au nyingine,
Wewe kuolewa na aliyekuwa mume
dadako.
wa dadako huweza kuleta, wanaojua faida yake ni wale walioko nyumbani. Olewa na huyu, lea watoto, au muowe huyu ana dhiki hivi, iko.
Iko naam.
Lakini mvuto wa huyu Abu Talha aitwa huyu mume wa pili sasa, ndugu yake yule.
Abu Talha.
Abu Talha alikaa, ikawa sasa habari Madina za sifa mbalimbali, annasu yatahaddathuna an Anas bin Malik wa ummihi biijabin wa taqdir. Ikawa watu sasa kila akitajwa Ummu Sulaim, kwa sababu sasa kwa aliyoyakuwa nayo na kupata tabia za kuwa karibu na Mtume, nawaambia tena huyu ni katika Bani Najjar, ni jamaa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivi walijuana, ikawa kuna kutembeleana mno pia, tuelewana vizuri. Na Anas ndiye ripota wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Sasa yule kijana kumebadilika tabia alizokuwa nazo, amekuwa kijana mwingine. Mamake sasa ile, huyu mwanamke ni mwerevu, ameiwahi hii, huyu mwanamke ameiwahi hii, likawa sasa ni heshima kubwa amepata na kusikizwa.
Naam.
Sasa wayasmau Abu Talha bil khabar, huyu bwana kila akizipata zile habari za kusifiwa yule mwanamke, yahfu qalbuhu bilhubi, yapata mapenzi yanamjaa. Akaona bwana, hii nafasi huyu hivi ilivyo huyu. Madina kuna wageni sasa, kina Abubakar Siddiqi wako, kina Umar bin Khattabi wamekuja, kina Saad, ngoja ni muwahi mwenyewe huyu, wema huu wacha ni uwahi mimi.
Atatekwa juu kwa juu.
Akenda akaposa Abu Talha.
Abu Talha.
Alipokwenda posa, amwambia maneno haya, nataka watu wayasikize kwa makini. Amwambia ukweli wa mambo. Mwenye kuposwa, sikiza jawabu. Hawa walikuwa very clever, cha cha, hakuna mambo ya ushaona.
No beating around the bush.
Amjibu kwa heshima na adabu sana shemegi yake, sawa. Ma mithluka yuradu ya Aba Talha, hakuna mume kama wewe afaa kurudishwa akiposa. Waisikia hiyo? Mwana Madina, mwana kabila kubwa, ana pesa. Sema nilikuwa nimepata zile habari nikiona kwamba sasa pesa zataka kucheza cheza katika angalau pengine nighurike nibadilike, ni hino. Lakini ma mithluka yuradu ya Aba Talha, hakuna mtu aruhusiwa kukurudisha mume kama wewe. Sifa zote, ushujaa, utajiri, ile mashallah mashallah. Katika mlango ule wa Bani Najjar ulikuwa ndio mlango wa wakamoto. Nabii Muhammad kuja Madina, nyumba aliyoingia, sikia Abi Ayyub al-Ansari, Bani Najjari huyo aliingia nyumba ya kwao pale alipokwenda yule ngamia alipiga goti pahali, asema hapa tutajenga msikiti.
Madhubuti. Allahumma salli alayhi. Naam. Okay. Alipiga goti.
Akiondoka akaenda Akapiga tena magoti, lakini watu wa ngamia wamjua, kuna ngamia kuwa ampiga magoti hajesha safari. Akainuka yule ngamia tena, akenda pale mlangoni kwa Abi Ayyub al-Ansari.
Mhm.
Yule ngamia sasa akaiambia dunia, hapa tumefika. Wajua yule ngamia wa Mtume kutoka mjini kule alikuwa watu, shuka kwangu ya Rasulullah, shuka kwetu, kwetu tuna nyumba kubwa ya Rasulullah, tutakuweka. Mtume alipoona zaazaa limezidi, amwambia huyu ngamia muacheni, ameamrishwa pa kunipeleka. Visa hivi
Na mafunzo.
vya mafunzo makubwa.
Mm.
Akenda kwa nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, ngamia pa. Ndio watu waondoa vitu, wapakua vitu vya Mtume kuvitia ndani ya nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari.
Mm. Abu Ayyub Ansari.
Huyu alikuwa ana ujamaa na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Turudi kwa bibi huyu, nataka tumalize kipande hiki.
Mhm.
Ma mithluka yuraddu ya Aba Talha, kama wewe hufai kurudishwa.
Mhm.
Walakinnaka mruun kafirun, tabu yako wewe ni mtu huna dini. Handsome wako aweza kuja na sifa 10, 9, lakini ya 10 ina maafa.
Mhm.
Mwanadamu hawi na tabia moja, aweza kupambika kwa mazuri yote, aweza kuja na 1 2 3 4 sawa sawa, ana pesa, ni handsome, mtajiri maarufu, ana kabila bora, hivi hivi hivi, lakini wewe ni mtu huna dini, na mimi nimeingia katika dini, tutapatana wapi?
Mhm.
Mi nataka mbuzi wa kuchinjwa, wewe wala yoyote. Sawa?
Mhm.
Mimi nataka kujihifadhi, wewe naambia mimi nishakuoa sasa, wacha kujifunika funika, nataka watu wajue kwamba mimi nina chuma.
Naona chuma. Eh.
Ukipata karapala hilo katika ushasikia
Eh.
sasa. Wa ana mraatu muslima, mimi nina imani yangu, hatutasikizana.
Mm.
Mimi namwamini, alikwenda amwambia, mimi namwamini Mwenyezi Mungu mmoja, wewe waamini masanamu.
Viungu. Mm.
Hawa masanamu unaowaamini Aba Talha watengezwa na yule fundi wa Kihabashi, alikuwa kijana mmoja pale Madina, ndiye mtengezaji masanamu.
Mm. Mchongaji. Mhm.
Lao haya huyu Mungu wako unayemwabudu, lao wakasirika wamchoma, atateketea.
Mm. Hatakuwa kuni tutapika.
Watakanichukua mimi katika chama hicho? Never. Ushasikia msimamo huo?
Mm.
Muislamu atakiwa awe thabtun au waqaf, asimame imara. Pesa ziko, jina liko, huyu ampata mume, pesa anazo, jina analo, uwenyeji wa Madina yeye number 1, na mambo karibu kadha, lakini kwa ila mmoja.
Mm. Mhm.
Usikie wallahi mume wangu mashallah bana karimu anatufanyia, lakini ni mrongo na kwisha naye tabia ya uongo hawezi kuacha, atakudhuru siku moja.
Mm.
Sawa? Kwa hivi sasa bwana yuwajibu, si anaambiwa maneno hayo,
Mhm. Yeah, yeah.
amwambia Ummu Salama, amwambia Ummu Sulaima, amwambia mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu hiyo. Bwana yuwajibu sasa, atie mwenyewe misumari yake, ambe ma dhaka darik, haya yote dini, mambo ya dini, mambo ya nini, kila mmoja anayo.
Mhm. Mm.
Nyinyi mna huyo Mungu wenu mpya mmoja, sisi na sisi tuna miungu wetu. Hii hapo sipo ninapokutakia mimi.
Mhm.
Ambia umadari,
Yeah, wanatakia wapi?
watakiwe mimi nitakuwaje maisha? Manake hayo sio maisha yako, maisha yako kabisa. Amuuliza maisha yangu nini? Amwambia as-safra wal baydha, mimi nitakuweka katika as-safra, katika mapande ya dhahabu, wal baydha na fedha. Dhahabu ni yelo na baydha ni fedha, ndiyo mali hata siku hizo.
Mm. Na fedha whitish. Mhm.
Amwambia mimi nitakuweka hapo, mimi si mtu mchezo mchezo, ingia ndani ya nyumba yangu uje uchezee mali unavyotaka vile unavyo nini.
Anajigamba sasa.
Qalat, Sikiza, mtu mwanamke mwenye uthabiti, mali ni thamani. Siku hizo ukabila ni mtu kwamba ni Khazraji, ni mwenyeji wa Madina, ni kazi kubwa. Tenda vizuri.
Mhm. Mhm.
Amwambia qalat la uridu safraa wala baydhaa, sitaki dhahabu, sitaki fedha, uridu minka lislam, nataka Uislamu tu kwako. Hivi ulivyo sifa ulizonazo, imbakia tu ya 10 uwe Muislamu, ndipo tutakapopatana na tutakaposhikana.
Mhm.
Dhahabu zako na fedha zako sitakula mimi.
Mhm. Mhm.
Tutakuwa mbange mbange, mimi ninaudhu nda zangu swali, we huku nkatangamia wa kunyongwa wala
Na mnyonga. Mhm. Na umerudi na kulewa.
unrudi na kulewa kwako, unrudi waburuta salamu lako wataka kulitia nyumbani, hatutasikizana hapo.
Mhm.
Basi kukatokea sasa ma-argument hapo. Bwana huyu bibi, bwana huyu akaondoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampata amekaa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mhm.
Akawa Mtume akamsifu, mmejiwa na mgeni leo mzuri ambaye ni kipande cha mwenzetu katika Uislamu, na bwana Uislamu wang'ara katika uso wake.
Mhm.
Akaja akampa habari yaliyosemwa na Ummu Sulaim.
Mm.
Huyu bibi amesema, ya Rasulullah, hajasilimu, nampenda na nataka kumuoa na mali nayo na kila kitu, lakini ananiambia kama sikuwa Muislamu hana haja nami.
Mm. Mhm. Mhm.
Dhahabu yangu, fedha zangu, nyumba zangu atajua mwenyewe.
Mali yangu in short. Mhm.
Akasilimu bwana huyu, akaolewa na Abu Talha.
We?
Tenda vizuri. Ni makubwa na mapande ya mambo yalitokea katika maisha yao, hajafanya mtu mwingine.
Alhamdulillah. Mm.
Ukisikia kisa, sijui kama unazo dakika kidogo,
Mm. Mm. Tuna kama dakika 2 na tuna maswali. Naam. Mhm.
kama wasikia kwamba kulitokea huyu naye alipata mtoto, naye alipata mtoto kwa Ummu Sulaim, alipata mtoto kwa huyu bwana.
Mhm.
Tenda vizuri.
Mhm.
Huyu mtoto akawa mgonjwa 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 mgonjwa. Angia akitoka, vipi mtoto? Ah, jambo hivi hivi. Huyu bwana amekwenda kazini kwa shughuli zake za kibiashara za kilolote za kimji, mtoto akafa.
Eh.
Huyu mtoto akafa huko nyuma. Ummu Sulaim akatoka kwa majirani zake, mtoto wangu ashakufa, na tafadhali msimwambie mume wangu yoyote atakayemuona, mweza kumuona pengine njiani, msimwambie mpaka njimpe mimi habari.
Mhm. Mhm.
Mzee akaja jioni, vipi vipi mtoto? Ambia leo ndio amelala vizuri zaidi.
Alikuwa ni mgonjwa ama ghafla tu?
Alikuwa mgonjwa, uliendelea ugonjwa wa muda, ushaona?
Eh. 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 Mhm.
Ambia lakini leo ndio ametulia sana.
Subhanallah.
Sasa bibi akainuka,
Mhm.
yeye alikwenda, mtoto wake ashakufa, akamumuosha, akamaliza, akamkafini, akamlaza chumba cha pili. Bwana akija amwambia mambo sawa sawa, mtoto leo antulia sana.
Sawa sawa.
Bwana akaona kutulia sana kuna maana ya kwamba mtoto ashapoa. Bibi huyu akaenda zake akamfanyia mumewe chakula kizuri, akala sana. Akenda akaoga bibi, akajipamba, akajifukiza udi na mapambo yajuayo yaweza kumvutia mumewe. Akaja akapanda kitanda na mumewe,
Kwenye msiba.
yuko kwenye msifanya we uone, ushasikia? Wakafanya shughuli zao za kimke na mume, wakamaliza.
Naam.
Katika kule kutulia, amuuliza, mtaka kuuliza jambo Aba Talha, ikiwa mtu amekuja ameazima antuazima vyombo vyake, tumetumia kwa muda aliyotuachia, amekuja ataka vyombo vyake, tufanyeje?
Mm. Mhm.
Mtu kama huyu ufanyaje? Mume ambia, nani kwanza wewe alizuia vyombo vya wapi wenyewe? Watu wanakuja ataka vyombo vyao.
Wape wenyewe vyombo vyao.
We.
Tena vizuri. Amwambie ikiwa ni kweli huyo semavyo, yule mwana tuliazimwa na Mungu ashamtwaa. Mwanamke wewe uniata nashiba, uniacha tunkwenda katika mambo ambayo kumbe mwanangu ashakufa. Ambia subiri kwa Mwenyezi Mungu, si wako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna ilaihi rajiun.
Haraka haraka akaenda kwa Mtume.
Naona.
Mtume amgoja, amwambia ni maajabu gani haya muliofanya katika nyumba yenu?
Subhanallah.
Akawaombea Mwenyezi Mungu kizazi. Alipata watoto wengi baada ya hapo, watoto wote walikuwa watoto wa kheri.
Haya. Mashallah, ni mafunzo mazuri. Tujibu swali moja tu manake wakati wetu umeyoma.
Lakini umeipata kwamba handsome waweza kuja na handsome na utajiri na gari na nyumba nzuri na hivi na hivi, lakini na tabia moja tu, si mwaminifu.
Nimeipata inaokera na ambayo inakutoka kwenye nini.
Tabia moja tu, si mwaminifu. Tabia moja tu, si mkweli. Tabia moja tu hivi. Simama imara.
Kuna swali liliulizwa juma lililopita na nafikiri katika kuliuliza hatukuwahi kulijibu pale kwa pale.
Naam.
Asema, nauliza hivi, mtoto wangu ameolewa lakini mpaka sasa yupo na wazazi wake mume na hana raha. Sasa anaweza kumchukua nikae naye mpaka mume wake ampatie nyumba peke yake?
Kwa nini hana raha kwa wazazi wake mume?
Pengine kuna matatizo hakutaka kuyaeleza hapa hadharani. Lazima ikiwa hana raha itakuwa kuna kitu cha mtatizo yule binti pale nyumbani.
Yaangaliwe vizuri mambo haya, kama ikiwa kule wanamdhulumu, wanamsumbua, wana hino. Kwanza nataka kueleza ifahamike, si lazima mke wako akakae kwa wazazi wako. Katika haki za mke ni kuwekwa,
Nadhani pia huenda huyu mama hili swali lake limekuja baada ya kusikia kipindi kilichopita.
katika haki za mwanamke wa Kiislamu ni kuwekwa katika nyumba pahali apatakapo kwa raha yake. Si lazima umpeleke kwa mamako wala ende kwa mamake, basi wewe utakaa na madha mpaka. Hapana, aulizwe pahali apatakapo kwa raha yake. Sasa ameolewa. Alipokuwa hajaolewa alilazimika kukaa kwa wazazi wake.
Kwao.
Sasa yuko huru, ni mwanamke, atakiwa kupeleka maisha yake. Usimuanzishe kwa kisirani cha kumfunga na wazazi. Ikiwa ni mapatano kwa wazazi wako, ana raha yake, mamako ni mamake, mamake ni mamako, hakuna tabu. Lakini ikiwa amegoma, hataki, anatafutiwa pahali pake.
Isilete sumu katika ndoa yake changa.
Kwanza hilo liko, atafutiwe pahali pake.
Haya, Sheikh, shukran sana.
Naam.
Naona maswali mengine yatabidi yaruke kipindi kijacho inshallah, lakini ni ahadi ambayo bado nitaiweka, Mungu akituweka hai na uzima tuweze kukipeleka kipindi hiki kutokana na maswali ambao una hamu kupata majibu. Asante sana Sheikh Juma Amer kwa nafasi tena nyingine kipindi chingine.
Naam.
Tukutane katika kipindi kijacho, mtazamaji, ambapo pia itakuwa ni recorded show Jumapili inayofuata. Naitwa Rahma Swale, asante sana kwa wakati wako na wote waliosimamia kupeperusha kipindi hiki tunasema shukrani za dhati. Maasalam.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama. Alitunukiwa sura nzima, oh, jigambe msichana.